Na nyewe mmesema bila miti hamna kazi, sawa? Lakini tukiacha uvunaji huo holela, nchi yote itakuwa jangwa. Unaona huko tulikopita pote huko, si mnajua zamani ulikuwa msitu mkubwa, sasa hivi uko wapi? Haupo. Tunaelewana? Kwa hiyo mnatakiwa mkae hapa kihalali, mwende mjiunge kikundi chenu hicho, sawa, ili mpate leseni. Kwa kuchimba holela na hajulikana analipwa nani, anayelipwa anakula, anayefanya nini. Mwisho wa siku miti yote itaisha, tutaacha mashimo, tutahama kwenye rashi nyingine, sehemu zote zitakuwa jangwa, alafu watoto wajukuu watatucheka, tutaonekana hatuna akili. Eneo hili ni sehemu ya hifadhi la pori la Biharamulo, msitu mkubwa wa Biharamulo ambao upo kisheria, ulisajiliwa na serikali, na eneo hili ndiyo maana hakuna vijiji, hakuna nini, ni msitu ambao upo kisheria. Lakini kipande hiki ambacho nyinyi mnakaa mnachimba ni eneo ambalo serikali imeamua kupanda miti upya baada ya miti ya mwanzo kukatwa ovyo ovyo na kuisha, tumeamua kupanda miti upya.
640. Wanasema wana leseni. Watakapokuwa wamekidhi matakwa ya TFS watakuja kuripoti ofisini, na sisi tutakuja huku tuwaambie hawa eneo hili sasa ni la kwao, wamemilikishwa kihalali, si ndio? Lakini wakati ule hata mkuu wa mkoa alivyofika hapa tulisema wachimbaji, chimbeni, fateni taratibu, kwa maana uzeni dhahabu zenu mahali kunakoeleweka na mfuate taratibu za serikali za kulipa mrabaha wa serikali. Mnalipa? Ndio. Sasa mpaka sasa hivi mimi hao watu hawajafika ofisini kwangu kujitambulisha kwa mimi ofisini hawajafika. Kwa hiyo kamati yangu ya ulinzi na usalama hatufahamu kama kuna watu ambao tayari wamekwisha pewa idhini na TFS.
Kuna vikundi vingi vya wajanja wajanja wachache wanaunda vikundi vyao kwa ajili ya maslahi yao binafsi na sio kwa ajili ya maslahi ya serikali na wachimbaji kwa ujumla. Mfano kikundi cha Iponyabuhabi. Kikundi hiki kimewazuia wachimbaji wadogo wadogo wasichimbe kwenye maeneo ya namba 7 na Imalamoko. Pia wamejimilikisha wao na wazungu na wameweka maskaveta yao.
Wilaya alivyotuambia kwamba wale hawajakidhi vigezo tuchimbe, tukapewa uhuru wa kuchimba maeneo yote. Lakini wakati tunachimba, tunaendelea na shughuli zetu, tunaingiza gharama, hawa watu wakarudi kwa mgongo mwingine kwamba wameidhinishwa kwa leseni zao. Na wakati huo tunaambiwa walikuwa hawajaidhinishwa. Sasa wamerudi wanatuambia wameidhinishwa, na sisi tuko pale wametukuta tunafanya kazi. Sasa ndio kumekuwa na mvutano mpaka wametupeleka mahakamani.